Wewe bwana, mbona unanichanganya? Vipi?
Jamani, si nilikuwa naota tu, ni ndoto.
Sasa unachokiota wewe ni nini? Eh? Wewe unaota nini? Una kitu gani kichwani? Badala ya mimi ndo kuota zile pilika pilika za kutafuta hela, unaota wewe. Wewe unaota nini? Ushakula hapa ugali, tembele, dagaa wale wa kukanga, umekula umeshiba. Wewe kinachokuta mpaka unanishtua mimi na shughuli zangu wewe, unachokiota ni nini? Au umeota kufumaniwa hapo? Hmm? Sema.
Unachokiwaza wewe ni kufumaniwa tu, na nikwambia kuna siku nitakuja kufumaniwa kweli. Maanake kote kuleta hilo neno kufumaniwa, kufumaniwa kitu gani?
Tena mimi nataka nikwambie wewe ukifumaniwa mara moja, mimi nataka nifumaniwe mtaa mzima, kila nyumba hapa nikipita nafumaniwa mimi tu. Nafumaniwa mimi tu. Alafu tuone nani atakomoka. Mimi mwenzako mtoto wa kiume, nakaa kwenye vikao vya wanaume. Sisi tumeambiwa tena hata na mashehe wetu wakubwa wanatuambia hivi, hakuna mwanaume anayolizika na mwanamke mmoja. Basi kwa taarifa yako, mimi naambiwa lijali nikifumaniwa sana. Wewe manyonyo atakushuka, mashavu atakuporomoka, utazeeka siku si zako kwa sababu utabeba mizigo ambayo mingine hata haikufai.
Kwa hiyo unaona sifa mwenyewe. Huo wivu tu unakusumbua njenje. Yaani badala ukae uwaze tunafanyaje kuhusu watoto, umekaa tu boboja boboja na ndevu zako. Mwaka wa pili sasa kwenye ndoa hatuna mtoto. Aya, umekaa kimya unategemea nini?
Mambo ya watoto hii ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anajua lini huyu nimpe mtoto, lini huyu nisimpe, lini huyu apate mapacha, lini afanye nini. Wewe unaingilia yeye kazi ya Muumba. Wewe unaweza kutengeneza mtoto? Wewe unaweza kumtia masikio mtoto, atukupe mtoto wa udongo hapo mtengeze pua. Wewe unaweza kutengeneza pua ya mtoto wa udongo?
Acha kumsingizia Mungu. Lo, uvivu tu wa kutafuta watoto. Midevu ile.
Wewe una kaushetani ndani yako, wewe una kaushetani wewe mwanamke. Si umejichanganya vipi mimi kukuoa yani? Ah! Yaani sijui nilirogwa. Hivi, wewe labda nikuulize swali. Inavyosemekana huko mtaani huko, maneno yanavyosemekana kwamba Bigegedu yule shangazi yako na marehemu mamako walikuwa marafiki kweli kweli, na wakaja kugombana kwa sababu Bigegedu anataka kumtoa kikoa Mwasi kwa ajili ya mambo yao ya uchawi. Sasa kama nyinyi kwa nyinyi mnataka kula na nyama haya mimi nilojiingiza, niloingia kwenye 18 katika ukoo wenu nilivyojiingiza mimi, sijui niseme tamaa zangu za kimwili, hivi watashindwa kweli hii familia yako kutaka kuzitoa kafara mbegu zangu za kiume mimi? Wewe mwanamke wewe. Wewe subiri. Vipi? Mbona sielewi? Kuna nini tena? Nini? Tayari eh? Mimi nilikwambia nyumba yangu nimeizindika. Nilikwambia mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Ehe. Nini? Kuna nini? Nisikilize wewe nikwambie wewe mwanamke. Kama umetoka kwenu na mavumba, hii nyumba utaishindwa. Mimi ndio mtaalamu gwiji, nimejiganga kweli kweli. Nimeliweka hapa tako la nguruwe. Ah, kuna tako la nguruwe nimelifikia kwa taarifa yako. Sasa wewe cheza cheza kama pua haijakatika. Wewe unamjua nguruwe vizuri? Noah. Kiona. Nitawalamba. Mtoto mdogo mchawi.
We rudi. Acha, usioge ya maji da Mwasi.
Kuhusu tena umkanye mumeo na wewe ufunge domo lako.
Jua la usiku.
Na hayo ndio maswaibu alionikuta huko shoga yangu. Yaani nimetoka mkuku mkuku nikasema nije mpaka hapa. Sasa sijui utanisaidiaje.
Unajua dadako alipo?
Sio kwa shangazi, ana mimba he. Wale wa kesho kujifungua.
Ngoja nikwambie kitu kibena usichokijua. Mwasi ana nguvu ya asili ambayo haitaki uchawi wala kula nyama za watu. Na ndio maana mpaka saa hizi mjomba wako na shangazi yako wanashindwa kumtoa kikoo.
Sasa mimi nitafanyaje jamani? Mimi nishachoka. Hapa nilipo na mambo kibao yananichanganya. Mwanamume wangu ananichanganya. Mwasi naye ananichanganya. Ah. Na huyu shangazi anakuwaje mchawi jamani? Kama ni nyama mbona zimejaa buchani kibao? Anahangaika na watu wadogo ya nini? Ah, mimi ananiuzi bwana.
Acha tu shoga yangu, ndio dunia ilivyo. Sio kila mwema unayemwona machoni ni mwema, wengine wanajificha kama shangazi yako. Ila leo nenda, kesho asubuhi huwe hapa kabla jogoo hajawika.
Sawa. Mimi ndo naondoka hivyo. Ila shoga yangu, nimetoka huko mkuku mkuku, sina senti 5 mama, upo? Kwa hilo mizimu yako naikopa. Upo eh?
Nawe umechangamka. Na mituno na matunu. Kazi yangu nimeanza kabla sijavunja ungo mpaka saa hizi. Mimi nasaidia watu wenye uhitaji peke yake.
Ehe, mume wangu, tunafanyaje sasa?
Hapa kuna la kufanya. Kikubwa tu tunachokiona cha maana, tumsubiri ajifungue.
Mimi nilikuwa naona kama angekuwa mshirika mwenzetu.
Sikiza, iko hivi. Sumu ukichanganya na maziwa unaipunguzia uwezo wake wa kufanya kazi vizuri. Inamaanisha kwamba sisi kama sisi, ushirika wetu hauhitaji mshirika yeyote ambaye ana nguvu inayokinzana na sheria zetu.
Lakini mume wangu, tunaweza kumlisha hata nyama mtoto wake na yeye mwenyewe asijue.
Hivi mbona umeshikilia sana swala la huyo mshirika eh? Vipi, unataka kunigeuka nini? Sasa sikiza, mimi kama mimi maamuzi yangu nasema hivi, sitaki ushirika na yeye na wala sitaki nyama yake.
Na wewe bwana, fanya humo ndani utoke haraka tuondoke. Unajiandaa kitu gani wewe bwana eh? Wakati tumeoga pamoja, unavaa na kuona eh? Sasa unafanya nini? Yaani wanawake bwana wananistaajabisha. Wakitoka nyumbani wanaoga, wakifika geto naye wanaoga.
Kuna nini kinaendelea?
Mama alisema utapata ujauzito na utajifungua mtoto, lakini hawezi kuwa mali yako kwa sababu wewe sio chaguo lao.
Mimi ni chaguo la nani?
Mimi sijui. Shangazi Bigigidu ndo anajua kila kitu.
Hata wewe pia unajua. Na ndio maana ulienda kwa mganga ili kuepuka hizi laana za kishenzi.
Lakini mimi sio damu ya ukoo wenu na sijazaliwa ili kula nyama za watu.
Kwa nini unamtaka mtoto wangu?
Nafikiri kwa sababu nyama ya mtoto mchanga ni laini, lakini pia mifupa yake.
Simu inaita.
Nani anapiga?
Mwasi.
Usipokee, mpuuzi huyu.
Lakini huyu ni mkewe. Huwezi jua, labda ana jambo la kuweza kutusaidia.
Wewe ni mkewe mpuuzi tu yule. Mwenzie anateseka hapa, yeye anafanya starehe zake huko. Aniache, nitauguza mwanangu mpaka dakika ya mwisho.
Mimi napokea bwana.
Ukipokea nakupa talaka na hakuna kuniuliza.
Unao uwezo wewe wa kunipa talaka mimi? Nakuuliza unaweza? Na kama unaweza andika talaka nipe. Naondoka na nakuacha hapa na wanga wako na huyo mgonjwa wako ndani. Na ili eneo tunakatia na kati kwa kati. Kama kweli mwanamume kweli wewe, nipe talaka.
Sasa hapo kwenye kugawana maeneo hapo sasa ndo pananipa changamoto hapo sasa.
Basi niache niongee vile ninavyotaka kuongea, usijitie wewe talaka, talaka.
Nitaangaliaga huko mbele itakavyokuwa.
Haya, dawa tayari, chukua mpelekee mgonjwa ndani.
Utarudia tena kwenda kwa kina Kibena, basi adhabu ya kifo ya mtoto wako itaungana na wewe.
Kwani nimewakosea nini hasa? Mbona mnanifanyia yote haya?
Mama yako amenyolewa nywele na amekula usembe kabla ya kulipa deni letu.
Lakini si mlimuua mamangu?
Mama yako amekufa kwa malazi tu ya uzee. Nani amemuua? Na kibaya zaidi, amekula sana nyama za watoto wetu.
Sasa hayo ilikuwa ni makubaliano yenu, lakini kwa nini mnaniingiza na mimi?
Sisi huwa tunaga huruma kwa mtu ambaye tena ni msaliti.
Naomba mniachie mtoto wangu na mnirudishie fahamu mume wangu. Hana hatia yoyote.
Tukishakaa kikao, jambo ambalo tunajadiliana huwa tubadili maamuzi. Subiri utakapojifungua.
Mwasi, usishangae. Nimekuita hapa ili kujua matatizo yako yanayokusibu.
Sawa. Unaweza ukaniambia ni matatizo gani yananisibu?
Mwasi, siwezi kukusaidia mpaka utapojifungua ndio dawa itafanya kazi, mpaka utaposhusha huo mzigo.
Na vipi kuhusu mume wangu? Atakuwa yuko wapi kwa sasa?
Mume wako Yauve. Tazama Mwasi.
Mume wangu. Mume wangu. Mganga, mume wangu. Mume wangu.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku.